Sasa hivi nafikiri kwamba watu wa Murang'a hususan katika maeneo ya Kiriaini wanajua wazi kwamba chanda chema huvikwa pete, na wameweza kudhihirisha wazi tofauti ya bora huduma na huduma bora. Ndio maana leo hii wanakabidhiwa cheti cha kimataifa kwa kuweza kuwa na huduma bora katika maabara yao. Victor Kinuthia amefika mapema kabisa kuweza kuandikisha historia ambayo itakuwa inafanyika siku hii ya leo, na Victor Kinuthia, tueleze labda pengine nini kimtazamo wao wanadhani kwamba kimeweza kuwafanya mpaka wakastahili hii tuzo ambao wanakabidhiwa siku hii ya leo.
Naam, shukran. Na kama ulivyosema, niko katika hospitali ya Kiriaini hapa eneo bunge la Mathioya. Hii hospitali imekuwa chini ya kanisa la Katoliki na hivi leo wako na hafla kubwa sana, kwani ukiangalia nyuma yangu utaona vitanda, na si vitanda pekee, kwani hizi ni mashini za ICU. Wagonjwa hapa kaunti ya Murang'a wamekuwa wakienda kutafuta huduma hizi katika hospitali kuu ya Kenyatta na hospitali ya Mathari Nyeri, lakini sasa safari ya wagonjwa kutafuta huduma za ICU imefika mwisho, kwani sasa Kiriaini Mission Hospital chini ya kanisa la Katoliki wako na mashine hizo. Na bila kupoteza wakati, ningependa moja kwa moja tuzungumze na askofu wa Katoliki ndio atuelezee walianza hospitali hii kwa nini, walianza lini na safari yao imekuwa vipi. Uanze, nitakusaidia kushika.
Asante sana. Jina langu ni Askofu James Maria Wainaina wa Jimbo Katoliki la Murang'a, na ni sisi ambao tunaendeleza huu mradi wa hospitali hii ya Kiriaini Catholic Hospital iliyoanza miaka mingi iliyopita. Kama mnavyojua, sisi tunajikuta tukifanya kazi hizi za matibabu kwa sababu tunapofikiria juu ya kazi ya Kristo, alikuwa sio tu kuhubiri neno la Mungu, lakini alikuwa pia anafanya kazi kubwa ya kuwaponya wengi, na ndio sababu hata sisi tumechukua jukumu hilo la kuwaletea watu wetu matibabu ili waweze hata wao kupata nafuu na kuendelea katika maisha. Kwa hivyo siku ya leo tuko sasa hivi katika chumba hiki cha matibabu cha ICU ambayo tumefanya majuzi, na tunafikiria kwamba itasaidia sana katika kazi ya kuwatibu wale ambao ni wagonjwa sana, ili wasiwe wanaenda mbali sana kama walivyokuwa wanafanya, na wawe wanapata matibabu hapa karibu sana. Na hii hospitali katika historia yake imekuwa na changamoto nyingi, lakini sasa tunaendelea. Kuna hata wakati tulikuwa tumefunga kwa sababu ya shida nyingi, lakini sasa tunaona imeamka, inaendelea. Kati ya mahospitali yote ambayo yako katika eneo hii, hii ndiyo hospitali kinara, ndio inaongoza katika kazi hizi za matibabu ya wagonjwa, na ndio sababu basi tumeweka chumba hiki ili kiweze kusaidia hata zaidi. Na pia siku ya leo tuna jambo lingine la maana sana, kwa sababu tunaweka jiwe la msingi la a new block ya hospitali hii. Basi miezi ijayo michache tutakuwa na new block hii, itakuwa na a new face, italeta a new face katika hospitali hii, na wale ambao watakuwa wakija kweli watakuwa wakijisikia wako katika hali nzuri ya kutibiwa. Lakini pia kuna jambo lingine na ni la maana sana, na ni kwamba laboratory ya hospitali yetu imekuwa ya hali ya juu sana na imepata certificate, ISO certificate ambayo ni ya pekee sana, kwa sababu katika eneo hili ni hospitali hii tu ambayo imepata kibali hicho. Kwa hivyo tunaweza kutoa tunaweza kufanya investigations ambazo zitakubalika hata nje ya nchi yetu. Kwa hivyo ni kusema kwamba Hata mahospitali mengine ambayo yako nje ya nchi yetu na yatakubali matokeo ya laboratory yetu. Labda hawa ambao tunafanya kazi nao, tuna daktari mkuu na pia tuna hospital administrator, wanaweza kuongeza mambo mengine juu ya kile ambacho tunafanya na vile hospitali yetu inaendelea.
Na kwa muda, kwa sababu naambiwa muda umeyoyoma, vile tutafanya tutaweza kuzungumza nayo, na kwa taarifa yetu ya saa 7 na taarifa ya jioni tutaweza kuzungumza na madaktari ndio watoe wito wao kwa wenyeji wa Murang'a. Na kutoka hapa hospitali ya Kiriaini, jina langu ni Victor Kinuthia.